Bwana washikaji zangu, leo kuna bonge moja la game, bonge la game, mtoto atumwi dukani. Kuna mstari mmoja wa msanii mmoja anaitwa Kinya anasema simtumi mtoto dukani na kwenda mwenyewe pale, maana kila mtu kidevuni ana ndevu kama maskani ya kambale. Kwa hiyo leo ndo atumwi mtoto dukani. Na UEFA Champions League hatua ya nusu finali, huku Tottenham Hotspur wakiwa katika uwanja wao mpya baada ya kupambana na Wim kwa muda kadhaa. Huku ni Ajax Amsterdam ama Ajax FC, bonge moja la mechi. Kwa nini? Mechi nzuri kwa sababu ya historia ya hizi timu. Timu zote zimefika hatua nusu finali zikiwa kama underdog. Kumbuka Ajax wakati anapita huko anakopita, watu walikuwa wanajua anadondokea hapa, anadondokea hapa. Kaanzia na Dortmund, kapiga Dortmund. Dortmund alikuwa kwenye msimu mzuri, alikuwa yuko vizuri, kapiga. Unaona bwana, kaja kwa Man City, kakutana na Man City, kapiga mechi ya kwanza 1-0, mechi ya pili amefungwa, lakini kwa maana ya goli la ugenini ameondoka. Kwa hiyo Ajax naye akapambana huko, akaja akakutana na Real Madrid, kapiga, katoa nje, kakutana na Juventus Turin, kapiga, katupa nje. Kwa hiyo kila mtu anataka kuona kitu gani kitakuwa produced kati ya Tottenham Hotspur na Ajax Amsterdam hii leo pale Uingereza. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya hii mechi kuwa kubwa, kwanza ni maneno ama vita ya maneno iliyoko nje ya uwanja baina ya makocha mawili. Kocha Erik ten Hag ambaye anaifundisha Ajax Amsterdam amesema kwamba kitendo cha Mauricio Pochettino, amesema kitendo cha timu ya Ajax kupumzika kutocheza ligi wakati wao wametoka kucheza mechi ngumu dhidi ya West Ham United ni unfair, yani sio sawa, kwa sababu ilibidi nao wapumzike, ama ilibidi wakati wao wanacheza ligi na Ajax wacheze nao ligi, lakini Ajax wakapumzika. Na kumbuka Ajax wanakimbizana neck to neck na timu ya PSV Eindhoven kuwania ubingwa wa ligi kuu nchini Uholanzi. Lakini kitendo hicho mtu mzima Mauricio Pochettino amekilalamikia, anasema wenzao wamepumzika. Lakini wakati yeye anasema hivyo, kocha wa Ajax Erik ten Hag yeye naye amesema wakati Pochettino analalamika sisi tumepumzika, akumbuke kwamba kwenye ligi kuu England yeye anapata miela mingi sana kuliko sisi. Kwa hiyo na sisi tukisema tulalamike kwamba sio unfair, hatutocheza mpira, tucheze mpira. Hiko ni kitu ambacho kwanza kimeleta mshamsha sana kwenye mechi hii. Lakini kitu kingine, makocha hao wanaokutana na mabenchi yao ya ufundi ni watu wa mpira kweli kweli. Kwa maana ya kwanza, Ajax Amsterdam ni watu wa mpira, kuanzia Erik ten Hag mwenyewe amecheza, lakini pia CEO wa Ajax Amsterdam Edwin van der Sar miongoni mwa magolikipa bora kabisa, wewe unafahamu. Lakini pia Mark Overmars, director of football, ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kucheza mpira kwa kiwango cha juu. Kocha wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino mwenyewe amewahi kutwanga, kwa hiyo anafahamu miemko ya soka kwa namna moja au nyingine. Achana na hiyo. Leo Tottenham Hotspur anaingia katika mchezo huu anawakosa wachezaji wake wawili ambao ni wachezaji wenye nguvu, key players. Mchezaji Son anamkosa, lakini pia anamkosa mchezaji Harry Kane. Harry Kane kwa ajili ya maumivu, kwa ajili ya majeraha, lakini mtu kama Son anamkosa baada ya kuchukua kadi za njano katika michezo iliyopita. Kwa hiyo leo anaingia akiwa na Llorente, lakini wakati huo huo atategemea viungo kama kina Eriksen wana uwezo pia wa kufunga, kina Eric Dier na wengineo, kina Dele Alli na vitu kama hivyo. Lakini wakati huo huo kwa upande wa timu kama Ajax Amsterdam wenyewe walimkosa mchezaji wao Tadic katika mechi iliyopita, lakini amerejea. Kuna uwezekano leo akawepo na akakichafua. Kumbuka Tadic ni miongoni mwa watu ambao wamecheza pale England, wanalijua soka la England, na leo wako zao Ajax Amsterdam wamewasha katika michezo iliyopita, na leo hii kuna uwezekano wakawasha. Nikiambiwa niweke pesa sehemu, nitaweka pesa kwa Ajax Amsterdam. Kwa nini? Kwa sababu Ajax ameshinda mechi nyingi sana za ugenini kuliko za nyumbani. Kumbuka alifungwa na Real Madrid nyumbani, akaenda ugenini, akapindua, akashinda bao 4. Alitoka 1-1 na Juventus, akaenda kule Turin akashinda, akaiondoa Juventus. Kwa hiyo naona ama nashawishika kuamini kwamba Ajax Amsterdam anapokuwa ugenini anakuwa aggressive zaidi, anakuwa na makali zaidi, na ile anaanzia ugenini. Kwa hiyo karata yangu mimi ningeitupa huko. Lakini si tu hilo, bali pia kitendo cha kukosekana kwa Harry Kane na Son kinanipa kidogo shaka. Baada ya Doto jana kuchukua ubingwa dhidi ya Azam FC, Doto namaanisha Young Africans, hii leo Kulu atakuwa katika uwanja huo huo wa Uhuru au vipi hapa jijini Dar es Salaam, Simba namaanisha kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo fulani wa kwenda kuutazama, lakini mchezo ambao nasema Simba Sports Club wako katika trend ya ushindi kwa namna moja au nyingine. Kiukweli hilo tu liwekwe wazi, wamekuwa wakishinda mechi nyingi sana, na kumbuka wako katika kuwania, wako katika kumaliza viporo vyao. Wana viporo takriban 5, wanataka wavimalize, alafu wakimaliza waanze kushinda na mechi zilizosalia ili kuweka rekodi ya kumaliza na pointi nyingi zaidi nadhani. Kwa hiyo hii leo wanakutana na JKT Tanzania, miongoni mwa timu ambazo kwa maana ya nidhamu zina nidhamu sana. Kumbuka ni timu ya jeshi. Kwa hiyo wanapokuwa uwanjani wakiamua aidha kuzuia, wanaweza kuamua kuzuia, na kama wataamua kuzuia basi watajua kwamba wanaamua kuzuia dhidi ya timu ambayo maamuzi yake ni kushambulia, Simba Sports Club. Kwa hiyo mchezo mmoja mzuri sana wa kuutazama. JKT wapo chini kule, wanahitaji kuwatumia Simba kama kamba kupandia juu ili kutoka na wao kwa namna moja au nyingine. Wakati huo Simba Sports Club anahitaji kumtumia JKT kama ngazi kupanda juu na yeye kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mechi fulani nzuri ya kuitazama.